Karibu tena, moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ya suala nyeti. Je, uliweza kuwafikia malengo yako ya mwaka 2017 haswa yale ambayo yanahusu kuweka akiba? Kama hukuweza kufanya hivyo na una swali kuhusiana na jinsi unaweza kujirekebisha mwaka huu, basi nambari ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @mkapombe, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Kama nilivyokuarifu awali, wageni wangu studioni hii leo ni Felista Wangare na Irene Kerubo. Felista ambaye ndo amekaa ule pembeni pale ndiye msimamizi wa kikundi kimoja kwenye mtandao wa Facebook ambao unafahamu, kikundi ambacho kinafahamika kama 52 Weeks Savings Challenge Kenya. Karibu sana. Irene naye ni mwanakikundi, atakuwa anatuarifu jinsi alijua kuhusiana na kikundi hiki na kimemsaidia kwa njia gani. Felista, tukianza na wewe, hebu tuambie hiki kikundi haswa kilianza vipi na kinahusu nini?
Asante Mashirima. 52 Week Savings Challenge Kenya nilikianzisha mnamo mwaka wa 2016 Januari, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimezoea kuweka hazina na mambo ya kutumia pesa vizuri, lakini watu ambao nilikuwa naongea nao, marafiki zangu wenye tunafanya nao kazi, walikuwa wananiambia hawawezi weka hazina kwa sababu saving ina require mtu ako na pesa mingi sana ama anafanya biashara. Kwa hiyo mi nikawaambia hiyo sio lazima, wacha tujaribu tuunde kikundi, tupeane motisha. Kwa hivyo nikaunda kile kikundi na nikaanza kuambia watu waingie ndani ya kile kikundi. Kwa hivyo tulianza na watu wachache sana, labda watu 10 hivi, tukawa tunaongea kuhusu mambo ya kuweka hazina, mambo ya utumizi bora wa pesa, na vile tulivyoendelea kuongea, watu sasa walikuwa wanaita wenzao, kujeni hapa kwa hiki kikundi msikize tunachoongelelea.
Unasema mlianza mkiwa kama watu 10. Hivi sasa mmefikisha idadi gani ya watu?
Hivi sasa tumefikisha 380,000.
Kweli?
Yes.
Aha. Irene, wewe ni mmoja wa wanakikundi. Ulijiunga na hiki kikundi wakati gani na nini ambacho kilikusukuma kwenye hiki kikundi?
Asante sana Mashirima. Mimi napenda sana kuweka hazina tangia nikiwa mdogo. Nikiwa primary school nilisoma kwa boarding school. Nilianza kujifunza kusave nikiwa mdogo, kwa maana nilikuwa napewa pocket money na save, nasema sitaki kuitumia yote. Nikajiunga na shule ya upili pia nikaendelea vivyo hivyo. Nilipojiunga na chuo kikuu nilikuwa beneficiary wa HELB, nilikuwa na save hizo pesa nilikuwa napewa ili nikimaliza shule nianze biashara ambayo ilienda mrama, sitaiongelelea. Mnamo mwaka 2016 nikiwa Facebook nikaona screenshots watu wamepiga vile wamesave pesa, nika request kukuwa member wa hiyo kikundi na Felista aka approve mimi kukuwa member. Ilikuwa mwezi wa Oktoba. Nikaona chat za kusave nikasema sitajiunga nalo, nitajiunga 2017 Januari ili nianze afresh. Lakini pale kando 2016 nilikuwa na save kivyangu, lakini sio kufuatilia chati zenye tunatumia kwa sahi kwa 52 week saving challenge. Lakini sasa mnamo 2017 nilikuwa member wa kwanza kuanza kusave.
Felista, ni kiwango gani cha pesa ambacho mtu anaweka akiba katika hiki kikundi chenu? Kwa sababu kuna wengi ambao wanadhania ili niweze kuweka akiba lazima niwe tajiri labda ama niwe na pesa nyingi ambazo zitabaki baada ya kukimu mahitaji yangu.
Kwanza kabisa wacha tuseme usitumie pesa kwanza alafu useme zilizobaki ndizo utaweka hazina, hazitabaki zozote. Lazima kwanza uanze kuweka hazina, useme nitaweka hii 1,000 kando, alafu zenye zitabaki 9,000 ama 50,000 hizo ndizo nitatumia kufanya vitu zingine. Kwa hivyo ukianza kusema kwanza unatumia pesa alafu weke hazina, hautawahi anza. Alafu tuseme watu wana uwezo wako na uwezo tofauti. Kuna wenye wako na pesa mingi, kuna wengine hawana pesa mingi. Kwa hivyo kuna jinsi tofauti ambayo mtu akijiangalia kulingana na zile pesa ako nazo, anachagua ile chart ambayo atatumia. For example, kuna ile chart ya unaanza na shilingi 50 Na at the end of the year 52 weeks zikiisha, ndio maana tunaita 52 week savings challenge kwa sababu mwaka uko na wiki 52. Ukifika wiki ya 52 unapata uko na 68,900 na umeanza na shilingi 50. Kwa hivyo unaendelea kuongeza 50 kwa kila wiki mpaka unafikisha 68,000. Lakini unapata mtu mwingine atakwambia hiyo ni pesa mingi bado. Kwa hivyo unamwambia aangalie salari yake ni pesa ngapi. Kama ni 10,000 unachukua 10% at least. Hiyo ni 1,000 unaweka kando. Na uwe na lengo la hiyo pesa utafanyia nini ukishamaliza kuweka hazina.
Na hii hesabu yako inakujaje kuwa mtu anaweka kiwango cha shilingi 50 kwa wiki 52 kisha unapata hizo pesa zote? Maana mtu akifanya hesabu anaona inakuja kama 2600.
Sasa ukiweka 50 kwa wiki ndo utapata hizo 2,000. Lakini uanze wiki ya kwanza. Sasa kama saa hii tuko wiki ya kwanza kutoka leo hadi Jumamosi. Hiyo ni wiki ya kwanza, uweke shilingi 50. Next week, wiki ya pili, ongeza 50 kwa ile 50 ya kwanza, sasa uweke 100. Kwa hivyo kwa account utakuwa sasa na 150.
Aha.
The next week, wiki ya tatu, sasa ongeza 50, utaweka 150. Sasa pesa zinaendelea zikiongezeka kwa 50 kwa ile wiki ingine ambayo ya mbele.
Ah, kwa hivyo si eti kila wiki unaweka shilingi 50.
Si kila wiki, unaongezea tu zile pesa unawekeza unaongeza kwa shilingi 50.
Felista, wewe ulianza na hiyo ya shilingi 50 ama ulijiunga na nyingine ya shilingi 100 labda ya kwanza na shilingi 200?
Yangu ni ya shilingi 100. Unaweka 100 wiki ya kwanza, wiki ya pili 200, wiki ya tatu 300, mpaka wiki ya 52 unaweka 5200. Naam.
Na wewe umewezaje kuweka hizi pesa bila kuzigusa? Maana kuna wengi ambao wataanza alafu mahitaji yatatokea, ataona kuna zile pesa ndiye mahali, wacha kwanza nizitoe nizitumie kisha nitaendelea baadaye.
Mahitaji yapo kila siku. Ni mtu kujipa discipline. Kwanza nilianza nikiwa nikiweka kwa nyumba, nikaweka kutoka Januari mpaka mwezi wa 6. Then KCB Bank wakaja na Goal account. Goal account ni account ambayo huwezi ukaguza hiyo pesa, imefungwa mpaka maturity date. Wako na minimum period ya 6 months na maximum ni miaka 5. Kwa sababu nilikuwa nishafika katikati ya mwaka nikachagua hiyo the minimum period ya miezi 6. So nikapeleka zile pesa zote nilikuwa nazo nikaanzishia kama initial deposit yangu kwa banki, nikawa nikiongeza kila mwezi. Sasa nilikuwa naweka kama wiki ya kwanza unafaa kuweka 100, ya pili unaweka 200, ya tatu unaweka 300, ya nne unaweka 400. Ukijumlisha zote unachukua hiyo end month unazipeleka kwa benki. Naam.
Felista, ni nini ambacho kilivutia watu sana katika hiki kikundi?
Kusema ukweli tulipoanza, nimesema tulianza watu wachache sana. Wengine wakaitana lakini bado hatukuwa wengi vile. Mnamo Septemba hivi Oktoba, watu tulikuwa tumefikisha kama 40,000. Alafu sasa ikafika Disemba ambapo sasa challenge ikawa imeisha. Sasa ni watu sasa waseme walisave pesa ngapi na wanazitumia vipi. Sasa watu wakajitoa wakaanza kuleta, kumbe walikuwa wanasave nyumbani kwa piggy bank, zile mikebe za nyumbani. Kwa hivyo watu wakavunja hizo piggy bank, wakamwaga pesa kwa meza, alafu wakapiga picha sasa wakapost pale kikundini. Sasa hizo picha wengine sasa wakachukua screenshot, wakaenda wakazisambaza huko nje kila mahali. Sasa kila mtu sasa akasema, hizi pesa zote zimetoka wapi? Hata sisi wacha twende tukajionee penye zimetoka. Sasa watu wengi walijoin kikundi wakati huo December 2016. Kwa vile sasa walikuwa wanataka kujua kama ni ukweli hizi pesa ni za ukweli na kama wao wenyewe wanaweza eka hazina kwa mikebe huko nyumbani.
Naam, Felista, wewe pia unasema ulianza hivyo hivyo na kuweka pesa katika mkebe. Unaweza kusema changamoto kuu ya kuweka pesa nyumbani kabla uziweke kwenye benki ilikuwa ni gani?
Pesa ziko pale waziona, ukiwa umelemewa unazitoa, inapunguza idadi ya pesa yenye unahitaji kufikisha mwisho wa mwaka.
Sasa hiyo ndio challenge kubwa sana unapata ukiweka pesa nyumbani. Naam.
Na uwe mwenyewe unasema wewe uko na discipline ya pesa, ulikuwa unajizuia vipi usiende katika kile kijikebe hapo kilicho na pesa?
Nilikuwa nafikiria ile goal niko nayo. Naam.
Kwa hivyo wakati unaweka hizi pesa huwa uko na lengo fulani.
Naam.
Felista, unaweza kusema changamoto kubwa kabla ya kuanza hiki kikundi ilikuwa ni gani?
Changamoto yangu ama ya nani?
Yako mwenyewe ilikuchukua muda kabla ya wewe kuamua kuunda kikundi hiki? Ulikuwa umejaribu labda kuzungumza na marafiki zako kuwaeleza kuhusiana na ule mpango ulionao?
Kusema ukweli hakukuwa na changamoto vile, kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa nimeona ati kikundi kitakuwa kikundi kikubwa. Nilikuwa naona hiki ni kikundi cha watu wachache ambao wataongea kuhusu kuweka hazina, wapeane motisha na waongee kuhusu jinsi ya kutumia pesa vizuri. Kwa hivyo sikuwa ati nimepanga hiki kikundi kitafika ambapo kimefika saa hii. Hata mimi mwenyewe nilishangaa sana.
Na wale watu ambao huwa unawalenga sana sana ni kina nani?
Nalenga tu Wakenya kwa sababu Wakenya wengi ukiongea nao wanakuambia, oh, mimi sina pesa za kuweka hazina, mimi sina biashara kwa hivyo siwezi weka hazina. Kwa hivyo nalenga Mkenya yoyote ambayo anasema hawezi weka hazina ama anapata changamoto mingi za kutumia pesa. Unapata mtu mwingine atakwambia nikilipa mshahara by wiki ya kwanza ishaisha na bado matumizi yanaendelea, lazima ningoje mwisho wa mwezi, sasa inabidi nichukue loan mahali, alafu kila mwezi lazima sasa nichukue loan, sasa inakuwa hiyo ndio tabia. Kwa hivyo ukiwa na shida yoyote ya matumizi ya pesa, tunaenda pale ndani, tunaongea, tunasaidiana. Ukitaka unasema nataka kuanza biashara fulani, nataka mtu anieleze, mtu ambayo mwenye amefanya hiyo biashara kama ni mzuri, changamoto, jinsi nitabobea. Sasa unapata unaingia pale ndani, unauliza swali lako na unajibiwa. Kwa hivyo beyond kuweka hazina, tunazungumza jinsi ya kutumia pesa vizuri, jinsi ya kuinvest, jinsi ya kubudget, jinsi ya kutoka kwa matatizo ambayo mtu ambayo ako nayo ya kutumia pesa.
Naam, Irene, umesema wewe ulijiunga na hiki kikundi mwaka jana. Kwa hivyo sasa uko karibu kupata jumla ya pesa zako. Ulikuwa una lengo la kufanya nini? Na kama huna tatizo hivi sasa unatarajia kupata kiwango gani cha fedha?
Sitasema ni ngapi lakini ni pesa mzuri. Lengo langu kuu ni kuanza biashara kwa maana Kenya imekuwa ngumu kupata kazi, ama ukipata kazi mapato ni chache, heri mtu uanze biashara ujikimu maishani. So lengo langu kuu ni kuanza biashara. Na mara nyingi ukienda kutafuta loan pale kwa benki kuna masharti kadhaa. Kama mimi siwezi meet hiyo masharti nikapewa loan. Sasa mtu unaanza binafsi, wacha ni save. Kwa maana watu wengi husema, oh, kuanza biashara ni capital, capital ni ngumu. Kitu ya kwanza, tambua unataka biashara gani. Uko na mwaka mzima ya kusave capital. Hiyo mwaka mzima ukisave capital, utakuwa umefanya investigation kuhusu ile biashara unataka kuanzisha. Utakuwa umeijua kamili. Ili sasa mwisho wa 52 weeks utakuwa umepata capital na umejua kamili kabisa biashara unataka kuanza.
Na wewe unataka kuanza biashara gani?
Mungu anilinde kwanza. Yeah.
Lakini umesema ulikuwa unajua, umefanya uchunguzi wako.
Nimefanya udhabiti lakini sitasema kwa sasa. Wacha ibobee kwanza. Naam.
Wewe kweli ni mgumu kujibu maswali. Unasema unataka kutuambia kiwango cha fedha, ama unaona kuna wengine wanakutazama wanasema loan yangu ya Januari.
Kiwango cha fedha unaweza hesabu tu. Unajua nimekuwa nikiweka mia, mia, mia. Ukihesabu tu utapata nimeweka ngapi. Kwa sababu ni 100 wiki ya kwanza mpaka wiki hii yenye iliisha jana wakati watu wanasherehekea msimu wa Krismasi, mimi najiambia ya, wacha niweke hii pesa ni jaze ile akiba yangu.
Naam, Irene Kerubo akiwa anatueleza jinsi yeye amekuwa akiweka akiba hata wakati huu wa Krismasi na mwaka mpya. Kama wewe haukujipanga, sioni kama yeye atakupatia mkopo wakati huu wa Januari.